Tuendelee na mengine mengi, ikiwa leo ni mwezi wa 9 tarehe 27 ni siku ya utalii duniani. Siku hii ikiwa imeanzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuadhimisha, ikilenga kuhamasisha utalii duniani na matokeo chanya katika jamii. Lakini masuala pia ya utalii wa ndani ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikihimizwa. Mwenzetu Ramadhan Mvungi amejikita pia kwa kina kusimulia na kueleza zaidi katika hili pamoja na wadau wa masuala ya utalii.
Nimeiona siku hii ni muhimu sana ya Septemba 27 ya kila mwaka, ambapo dunia inaadhimisha siku ya utalii duniani. Ni siku ambayo tafakari kuu inafanyika na kuona maendeleo ya sekta ya utalii, namna ambavyo yanaweza kusaidia uchumi wa mataifa pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo sekta ya utalii imekuwa ni muhimu sana, kwa sababu imekuwa ikichangia mnyororo wa thamani katika kumpatia mtu mmoja mmoja kipato pamoja na taifa kuingiza mapato ya fedha za kigeni kupitia sekta hii muhimu. Na katika kuangazia masuala haya nimekutana na kamishna wa hifadhi kutoka mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, Dr. Fredi Manongi. Nimemtafuta ili kuzungumza naye. Kwanza tueleze katika eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro ambalo tumekuwa tukilisikia miaka na miaka, kwa nini ni muhimu, namna ambavyo eneo hili la NCAA linaadhimisha siku ya utalii duniani, maendeleo ya uhifadhi na ulinzi wa wanyamapori katika eneo hilo maalum yako vipi kwa sasa?
Ngorongoro ina umuhimu kwenye swala zima la cultural heritage. Cultural heritage ni nini Kiswahili mnaita?
Utalii wa tamaduni.
Utalii wa kitamaduni, kwa sababu na urithi wa kitamaduni sio kitu kingine, lakini ni rasilimali za kiutamaduni zilizoko ndani ya hifadhi ambazo kimsingi ni kama sisi tuna mabaki ya watu wa kale pale Ngorongoro. Ni muhimu sana hayo, na watu wengi wanakuja kuona. Kuna nyayo za binadamu wa kale sana, lakini bado kuna mafuvu yanaonesha watu wa kale kabisa waliishi Ngorongoro. Kwa hiyo watu wanapenda kuja kuona huo ushahidi. Kwa hiyo hiyo imetufanya tuwe eneo muhimu sana la kiutalii, kwa sababu watu wataka kuona hayo mambo ya zamani yaliyokuwa yanatokea ndani ya hifadhi. Lakini vile vile kutoa masuala ya cultural heritage, kuna mambo ya natural heritage. Kwa mfano wanyama,
Urithi wa asili.
Urithi wa asili wa wanyama, idadi kubwa ya wanyama, lakini sio tu idadi kubwa ya wanyama, wanyama wenyewe wengi ni adimu kupatikana, lakini hata wingi wa wanyama wenyewe kwa kweli ni kitu ambacho kinawapendeza sana binadamu na wanapenda kuja kuona. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanajionyesha, lakini bado kuna mambo mengine kama milima. Kuna mlima mrefu wa tatu, sijui kama unafahamu, wa tatu kwa urefu Tanzania, huko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na watu wengi wanakuja wanaupanda mlima huo. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo kwa kweli ni vivutio vikubwa, lakini kuna ile crater ya Ngorongoro ambayo kwa kweli ni muhimu sana, na wengi wanaokuja Ngorongoro wangependa kwenda kuona hiyo crater ambayo ina wanyama wengi sana pamoja na vifaru weusi. Kwa muda mfupi sana, chini ya masaa 2 lazima unaweza kuona wanyama faru kwenye maeneo yao ya asili kabisa, unawaona faru. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, lakini vile vile ndani ya crater kuna vitu vingi sana, kuna wanyama wengine wengi sana kulinganisha na maeneo mengi sana Tanzania. Lakini Ngorongoro vile vile kuna ile wanaita Great Migration ya nyumbu wanaotoka Tanzania kwenda Kenya, wanavuka mto Masai Mara. Kwa kweli hicho kivutio kiko ndani ya hifadhi vile vile, na ukija unakiona. Kwa hivyo vyote ukivichanganya kwa ujumla, kwa kweli unapata vivutio vingi sana ndani ya hifadhi.
Mchango wa mamlaka hifadhi Ngorongoro kwa upande wa taifa na Kipato cha mtu mmoja mmoja katika mnyororo wa thamani katika sekta ya utalii uko namna gani kwa hapa nchini?
Ya, kwa kweli mchango wa Ngorongoro ni kiri ni mkubwa kuliko maeneo mengi ya hifadhi Tanzania. Kwa maana ya idadi ya wageni, lakini kwa maana ya kipato ambacho tunapata kutokana na wageni wanaokuja kutembelea Tanzania. Katika kipindi cha
Mwaka fedha
mwaka wa fedha 2022 2023 tulipata wastani wa wageni 752,000 ambao ni wengi kwa kweli, na mapato tuliyopata ni bilioni 176. Kwa hiyo kwa kweli mchango wa Ngorongoro ndani ya nchi ni mkubwa sana kwa maana ya kipato cha fedha ambacho tunapata. Ndio.
tumezungumzia shughuli za uhifadhi katika eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, Dr. Manongi, lakini kuna swala jingine la kuimarisha ama kuboresha miundombinu ambayo hii nadhani inaweza kusaidia pia kufungua fursa zingine za utalii ambazo hazijafunguka katika hili eneo la mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Hizi jitihada ziko namna gani?
Kwa kweli jitihada za kutaka kuongeza shughuli za utalii ndani ya hifadhi ni nyingi, na tunafikiria sasa hivi kufungua njia mbalimbali za kuja kutembelea Ngorongoro, isiwe ile tradition ya kupita Lodwar getini peke yake, lakini kuna njia tunazotengeneza sehemu nyingi ili tuweze kukuza utalii ndani ya hifadhi. Vile vile tunaangalia namna ya hata kuboresha bei, kuwa na bei rafiki. Maanake kuboresha sio kuongeza tu. Kuboresha inaweza ikawa ni pamoja na kuhakikisha kwamba bei ni rafiki kwa watu wanataka kuingia ndani ya hifadhi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vipi kuhusu kuboresha hapa miundombinu, kwa maana labda kuna hizi barabara ambazo mtalii anaweza asema naingia katika eneo la uhifadhi, ni eneo la asili, lakini kama nitatoka mgongo wangu ukiwa unauma, hili halitakuwa jambo lenye afya sana. Mpango gani wa kuboresha hii miundombinu katika maeneo ya hifadhi?
Ni tuna mipango mingi ya kuboresha kwa kweli barabara zetu. Sio nzuri, mimi nikiri barabara sio nzuri, lakini tuna mpango wa muda mrefu wa kuziboresha sana, na hasa hii barabara ya Lodwar getini kwenda Golini. Tunaona ni vizuri tuweke tabaka gumu ili kupunguza vumbi, lakini kupunguza wageni wasipate adha ya zile mnaita rasta.
Zile barabara ina mawimbi mawimbi.
Ni kweli tunaweka tabaka gumu ili kupunguza hizo, na tayari tuko njiani. Fedha tunao ya awamu ya kwanza kuanza kutengeneza hiyo barabara. Kwa hiyo baada ya miezi kadhaa, labda miezi 33, tutajitahidi kuanza zoezi hili.
Nimepata kudokezwa kwamba kuna mlima unaitwa Lolmalas ambao ni mrefu pengine kuliko ni mlima wa tatu kwa urefu hapa nchini, kama niko sahihi utaniambia Dr.
Yes. Kwa urefu. Ndio.
Manongi. Na nimesikia kuna zoezi la kuupanda huo mlima.
Tunaanza zoezi la kuruhusu watu kupanda mlima, lakini hata sasa hivi tunawaruhusu, isipokuwa tutaweka fomo kabisa na watu waanze kupanda huo mlima. Yes. Kwa hiyo ni product ambayo vile vile labda tulikuwa tuijui, lakini sasa hivi tuta introduce watu wawe wanapanda huo mlima. Ndio.
Ni sehemu ya kufungua hizo fursa mpya za utalii.
Fursa mbalimbali za utalii.
Na wakati tunahitimisha, lakini nisingeweza kuondoka hapa nikakuacha uondoke pasipo kuzungumzia hili swala, watu kuhama katika eneo la mamlaka hifadhi Ngorongoro. Tunajua yapo mambo mengi, ziko taarifa nyingi sana. Nataka tusikie kutoka kwako kwamba hili zoezi hadi sasa limefikia hatua gani, na kulikuwa na swala la ujenzi wa makazi mapya ya wananchi huko ambao wanatoka Ngorongoro kwa hiari kuhamia Msomera, Handeni mkoani Tanga na maeneo mengine. Tunaomba ufafanuzi wa hili jambo wakati tukiadhimisha siku ya utalii duniani siku ya leo.
Hili swala bado linaendelea. Tumeshaeleza sana sababu gani tunajaribu kufanya resettlement na kuhamisha baadhi, kuhamisha wakazi wa Ngorongoro nje kuwapeleka maeneo mengine, na tunahamisha kwa kweli kiungwana, na tunaendelea na zoezi hili mpaka tutakapolimaliza, na tumepata fedha ya kuendelea kufanya zoezi hili. Kwa hiyo hatuna shaka kwa sababu tunavyohamisha tunawapa fidia, lakini vile vile tunawapa nyumba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituagiza kwamba tuwe na tunawapa nyumba. Na kwa kweli alitoa maagizo ambayo mimi nayaona ni ya kiungwana sana. Sio rahisi kiongozi wa nchi kwa kweli kutoa provisions kama hizo. Sehemu nyingine mmeona wanahamishwa tu, wanatoka bila kuwa na, lakini sisi tunalifanya kiungwana kabisa tulivyoagizwa.
Ujumbe wako kwa jamii ya Tanzania, kwa jamii ya kimataifa katika maadhimisho haya ya siku ya utalii duniani, hasa ikizingatiwa kwamba Tanzania ina kauli mbiu yake ile katika masuala ya utalii kwamba tumerithishwa tuwarithishe. Kauli yako ni nini wakati tunahitimisha?
Ya kwa kweli mimi watalii, tatizo la Watanzania wakisikia mtalii wanajua ni mgeni mzungu. Lakini mimi nadhani wajitahidi Watanzania wenzangu kuwa wanatembelea vivutio hivi, ili hata siku moja wale wageni wa nje wakishindwa kuja kwa namna yoyote ile, basi wao wanatusaidia kuja kuingia, kuangalia, kulipia, ili tuweze kuhifadhi haya maeneo.
Nilikuwa naye hapa Dr. Fred Manongi, kamishna wa uhifadhi kutoka Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, ambaye amezungumza nami hasa katika siku hii maalum ya utalii duniani, akiwa anatueleza mambo ambayo yanatofautisha eneo la Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro na maeneo mengine, ikiwa ndilo eneo hasa la chimbuko linaloaminika kuwa ndilo chimbuko la mwanadamu wa kale. Na ukienda huko katika eneo la bonde la Oldupai, ukienda katika eneo la Laetoli, ukienda katika lile korongo kubwa lililohifadhi wanyamapori na bayoanuai mbalimbali, eneo la Kreta, unapata ushahidi kabisa kwamba hili ni eneo ambalo ni la kipekee na eneo ambalo linatambulika kama urithi wa dunia. Lakini pia amezungumza nasi kuhusiana na zoezi linaloendelea sasa la kuwahamisha kwa hiari wakazi waliokuwa wakiishi katika eneo ambao wanaoishi katika eneo la Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, ambao sasa wanaondoka kwa hiari katika eneo hilo na kuhamia katika maeneo mengine nchini, ikiwemo katika kijiji cha Msomera mkoani Tanga, huko maeneo ya Kilindi pamoja na Simanjiro na maeneo mengine nchini. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.